Na wakazi wa wilaya Geita wametakiwa kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya miradi ya maendeleo badala ya kukaa nyuma na kusubiri serikali iweze kutekeleza. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Geita Ali Kidwaka amesema hayo wakati akipokea madawati 240 kutoka kwa mfanyabiashara wa kijiji cha Nyarugusu Evarist Gervas zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 12. Nazareth Ndekia ana taarifa zaidi.
Eneo lililotengwa kwa ajili ya makabidhiano ya madawati kwa shule za msingi zilizopo katika kata ya Nyarugusu ambazo ni shule ya msingi ya Nyarugusu, Zahanati na Ziwani. Diwani wa kata ya Nyarugusu Swalehe Msene na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Nyarugusu Peter Kitagina wameshukuru kukabidhiwa madawati hayo na kutoa rai.
Na tunaomba tuwe na wawekezaji wengine wenye moyo wa kujituma kama huyu. Changamoto tunazo ni nyingi hapa kwa kata hii, lakini tukipata wawekezaji wenye moyo kama wa huyu kijana Evarist Gervas, hakika hatua leo.
Huyu kijana Evaristi ni changamoto, lakini maendeleo ni kwetu sote. Hiki anachokifanya basi iwe changamoto tu, ili basi tuone basi tunaanzia wapi katika kuendeleza hili jema.
Mfanyabiashara Evarist Gervas amesema ni wajibu wake kurudisha fadhila kwa jamii, na hapa akatoa shindano kwa wanafunzi watakaofaulu masomo yao vizuri.
Kufanya hivyo si kwamba umesaidia tu wananchi wa kawaida. Mimi naamini ukifanya hivyo ni kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu, kwa wananchi na jamii yote inayotuzunguka, kwani hao ndio wanaweza kufanya kazi zetu tukazifanya kwa amani kwa ajili ya ushirikiano. Wafanyabiashara wanatakiwa kukumbuka kuwa kurudisha shukrani ni jambo la muhimu sana. Hii naifananisha kama zaka. Mungu atatujalia uzima kwa shule zote tatu. Kwa mwanafunzi atakayeongoza hapa shuleni, shule ya msingi Ziwani, Zahanati na Nyarugusu, kuanzia namba 1 kila shule mpaka namba 10, nitawapa ofa ya kwenda kutembea mbuga za wanyama kwa gharama zao.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Geita Ali Kidwaka akatoa neno la shukrani.
Tumekuja kwa ajili ya kutoa shukrani za dhati kwa ndugu yetu Evarist Gervas ambaye ni mwanajumuiya katika kijiji cha Nyarugusu na Ziwani, ambaye yeye ameamua kutuchangia madawati 240. Na sio madawati 240 tena, ni madawati 240 ya chuma, ambayo kwa kulinganisha na madawati ambayo tunayochonga tunategemea kwamba haya madawati yataweza kudumu kwa muda mrefu. Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Geita na wadau wengine tunaendelea na kuhakikisha kwamba tunaongeza madawati kwa sababu wilaya yetu ni kubwa, ina shule za msingi 172 na shule za sekondari 30. Kwa msaada huu tulioupata atakuwa ametusaidia kwamba Nyarugusu tatizo litakuwa na Nyarugusu na Ziwani tatizo litapungua na tutakuwa tumeangalia sehemu zingine. Kwa hiyo tumshukuru sana.
Baada ya makabidhiano haya ya madawati, nikahitaji kujua hali ikoje ya madawati katika wilaya hiyo, ambapo Rais John Magufuli alitoa angalizo madawati yatosheleze mashuleni mwisho mwezi huu wa 6 tarehe 30.
Halmashauri ya wilaya ya Geita tangu kipindi cha Januari imeweza kutengeneza madawati 11,196 katika shule za msingi na sekondari. Na katika shule za msingi kuanzia mwezi Januari tumeweza kutengeneza madawati 9276 ambapo madawati 5120 yamekarabatiwa, madaftari 3066 ni mapya na haya tumetengeneza kutokana na vyanzo vyetu vya ndani. Kwa upande wa shule za sekondari mpaka sasa hivi tumetengeneza madawati ambapo ni meza na viti 1920 kati ya lengo la 3456. Kwa hiyo bado tuna upungufu wa madawati kwa maana ya meza na viti 1536. Jitihada zinaendelea kukamilisha kabla ya shule kufungulia.
Kutoka mkoani Geita, Nazareth Tekia, TBC.